Moja. Unajua Watanzania sisi ni waelewa. Sawa. Kama wewe sio mwelewa, shauri yako. Nataka niwaambie kitu kimoja. Mandala aliyowazuia Simba kuingia uwanjani ni nani?
Simba haipo iko.
Aujibu. Jamani, taratibu, twende taratibu.
Hiyo kesi hivi ananielewa huyu Kizinga?
Subiri kwanza basi.
Taratibu taratibu. Kizinga mimi anaelewa sasa kesi wewe unaelewa anaondoka.
Hebu jamani mnisaidie ajibu swali. Mnisaidie anijibie swali.
Jibu swali Mandala.
Yaani kesi anaelewa.
Waliowazuia Simba subiri kwanza.
Nimekwambia kesi kiprotocol haipo.
Nisikilize basi kwanza. Nisikilize kwanza, mimi si maelezo yangu.
Ndio.
Nataka utujibie.
Waliozuia Simba hata wasiojulikana.
Hebu sikiliza basi, sheria wote tunazijua.
Ameshakujibu. Haya. Watu wasiojulikana.
Unajua, nisikilize nikwambie. Watu wasiojulikana ambao ni wakina nani wametajwa pale?
Wavamizi. Hawajulikani. Sijui sasa tuwajui.
Asante, safi sana. Ili mjue kwamba uwezo wa uelewa wa mashabiki wa Simba ni mdogo na tunahitaji kuwapeleka darasani, ndio hapa. Barua ya klabu ya Simba inasema hivi, mara baada ya kufika pale tumezuiliwa na meneja wa uwanja. Uongo sio kweli?
Ndio.
Ametuzuia tusiingie uwanjani kwa kuwa taarifa sisi kuja hapa hana. Uongo sio kweli? Sasa meneja wa uwanja ni mtu asiyejulikana.
Mandala.
Swali zuri. Swali zuri. Narudia nyuma. Kumbuka kesi Simba imuhusu. Bodi ya ligi wanatoa statement yao, sio Simba wala sio Yanga. Wanakwambia baada ya kuchunguza hili tukio wakagundua kuna uvunjifu wa nini? Wa amani. Unanielewa vizuri? Uvunjifu wa amani yao wakiwepo nani? Meneja wa uwanja pamoja na makomando. Kitasnia au kimpira, kisheria za kimpira makomando hawatambuliki. Kwa hiyo kiprotocol za kazi tunasimama kama watu wasiojulikana.
Nasimamisha hivyo.
Sisi hapa tuna wataalamu wa sheria.
Kwa hiyo na nyinyi mnaungana na Mandala kwamba meneja wa uwanja ni mtu ambaye asiyejulikana.
Wewe unaelewa mimi vizuri Kizinga? Wewe kama hujui ripoti ya bodi ya ligi leo haijavuja.
Jibu swali. Swali si dogo tu.
Watu wajaanza kusoma Wasafi. Hajasema maneno hayo nasema mimi. Wewe jibu.
Nasema hebu nisikize kwanza.
Haya wamesema kusema.
Ngoja kwanza, ngoja.
Wala bishana mamlaka.
Bodi ya ligi, subiri kwanza. Tulia, tulia kwanza, tulia kwanza.
Wala bishana mamlaka. Nitakupiga pingu Kizinga.
Bodi ya ligi kipigo cha leo kwa tarehe 8 kile.
Pingu. Hapa leo utoki.
Bodi ya ligi wametoa barua yao. Moja kati ya mambo waliowazungumza bodi ya ligi, wamesema kwamba kwenye ile barua yao, umeelewa, kwamba mtu ambaye ni namba moja mwenye makosa kwenye ile barua amemtaja Simba. Katika ile barua anasema hivi, Simba alipaswa kutoa taarifa kwa mwenyeji wake kikanuni ili aende akatekelezewe majukumu yake ya kikanuni. Nataka niwaulize nyinyi, ni kweli au sio kweli? Kwa sababu barua ziko mbili ambazo zimetupa sisi mashaka mpaka kwenda kule. Lazima ukione chanzo. Chanzo ni nini? Barua ya Simba imegoma kwenda kufanyaje? Kwa kuwa wamezuiliwa kuingia ndani. Tunakwenda kwenye sheria na kanuni. Kwa kuwa wewe umezuiliwa kuingia ndani kufanya mazoezi kikanuni, 1745 inakuruhusu wewe na ni haki yako kuingia kufanya mazoezi kwa muda husika. Kwa kuwa umezuiliwa wewe haki yako ya kikatiba ya kuingia ndani. Je, tunawataka bodi ya ligi watuambie ni wapi ambapo kwa kuwa Simba kadhulumiwa haki yake ya kikanuni, ni wapi ambapo inasema Simba usiingize timu na ukamsapoti wewe kama baba wa mpira. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili limerudi kwenye hiyo barua, kwa kuwa bodi ya ligi wanakiri kwamba Simba ndo mtu pekee ambaye alikuwa na kosa la kwanza kwa kutoa taarifa, ili yule muhusika na wale wahusika wamuandalie Simba katika utaratibu wa kikanuni, wafanye mazoezi.
Fanya mazoezi.
Je, nakuuliza wewe swali dogo sana, aliyeshika funguo
Wewe mimi.
Muulize Mandala.
Mandala, asikiza, nakuuliza wewe, aliyekuwa nisikilize, viongozi waliokuwa
Sikiliza mimi huwa nini? Mbona pagawa? Utakula pingu.